Kumkuta mshambuliaji ambaye anaweza akazungumza live kabisa kwamba nitafunga, na anapewa mechi moja anafunga. Angalia hata bao ambalo amescore jana, amekokota mpira kutoka nusu ya uwanja, anaenda na anafunga katika engo ngumu ambayo kipa ametoka amelifinya goli, lakini ana score.
Ndio.
Ni aina ambayo ni washambuliaji magolgeta. Kwa hiyo Simba kuwa na mshambuliaji wa design hii, na ukiangalia namna ambavyo wanacheza kikosi chao, wanavyotengeneza pasi zao, mimi namuona Soa akiwa kama alichokifanya au zaidi ya msimu uliopita akiwa na Singida Black Stars, Big Stars. Kwa upande wa Mohamed Bajaber pia sina mashaka naye kwa sababu Simba wakiwa na wachezaji wa Kenya pia nimeona wachezaji wa Kenya wakifanya hivyo, na hata wachezaji wa Kenya pia kwa Tanzania hawajawa pia na wakati mbaya sana. Tumeona kwa mtu kama Francis Kahata akiwa na Simba katika msimu wake wa kwanza, na Bajaber hata bao alofunga jana lile.
Ndio.
Kwa mchezaji wa kawaida unaweza ukaona kwamba anaweza akautuliza mpira, lakini yeye ameunganisha, yani mali ilivyokuja moja kwa moja aliunganisha katika goli na mpira ukaingia wavuni. Kwa hiyo sajili za Simba zinaongeza chachu katika nafasi zao, kwa sababu nafasi zao mtu kama Bajaber anaweza kucheza left wing, anaweza kucheza right wing, lakini pia anaweza akacheza kama second striker, na ndio maana hata kule akiwa Kenya ameweza kuscore 10 plus bao. Kwa hiyo hii ni chachu, hii ni wake up calls kwa wachezaji kama kina Valentino, kwa mtu kama Kibu Dennis ambaye amekuwa anahusishwa mara kwa mara kuondoka. Kwa hiyo unaona FADLU anaondoa ufalme wa mchezaji mmoja mmoja. Hili tuliliona hata kwa upande wa Yanga. Ukiangalia kikosi cha Yanga ndo tunapoenda kwa Simba sasa hivi wanatengeneza zaidi ya yani katika nafasi moja kuwa na wachezaji wawili au watatu ambao wanaweza wakafanya vizuri. Kwa Soa no doubt Ateba anabidi aamke.